Ikumbukwe katika ibada ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Jumapili, ambapo ibada ilikuwa na mlengo wenye kusema vita vya maneno ya unabii sehemu ya kwanza. Mpakwa mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire akiwa anaongoza maombi ya kuliombea taifa la Tanzania sambamba na kuelekea uchaguzi mkuu wa kitaifa, akasikia sauti ya mlio wa risasi ikilindima katika ulimwengu wa roho. Akaamua kulifunua jambo hili waziwazi kwa kutumia lugha nyepesi kwa kusema maneno haya.
Unajua sometimes manabii tunapokuwa tunaomba aina fulani ya maombi, we keep hearing wah! Amen. Sasa wasifike huko, mtu wa Mungu. Amen. Hallelujah. Wasifike wapi? Wasifike huko.
Jambo hili sio jepesi kama unavyodhania mtu wa Mungu, maana baada ya nabii kusikia mlio wa risasi aliamua kuliombea jambo hili kwa mzigo lisitokee ndani ya taifa la Tanzania katika kipindi hiki cha uchaguzi na hata baada ya kipindi cha uchaguzi. Na haya ndiyo yalikuwa maombi yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, ninaomba zuio e Bwana, ya kwamba ndani ya nchi e Bwana isije ikatokea ama ikawa e Bwana watu wakaenda mbali zaidi katika mchakato wa siasa na hata kutumia silaha katika uadui wa kuangamizana. Baba, katika jina la Yesu e Bwana, kukawe na zuio katika jina la Yesu. Yeye aliyekusudiwa e Bwana akapate kwenda kuokolewa na kuhifadhiwa hai katika jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa maana tukio la namna hii halijawahi kutokea. Baba, ninaomba lisipate kwenda kutokea. Baba, ninaomba kukawe na zuio katika jina la Yesu. Yeye ambaye e Bwana ana nia ovu, Baba, nia yake ikapate kwenda kuzoofishwa kwa damu ya Yesu, in the name of Jesus. Sema amen.
Mtu wa Mungu, ni hakika na kweli kile alichokisema nabii sio jambo la kuchukulia masihara kabisa, maana tumeanza kuona utimilifu wa maneno haya ya unabii ikiwa ni siku 7 tu tangu mpakwa mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire atoe maneno haya ya unabii, ambapo siku ya Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, baada ya mgombea udiwani katika jimbo la Ngarenaro jijini Arusha kupitia chama tawala cha CCM ndugu Abdulaziz Abubakari almaarufu kama Dogo Janja au Janjalo amekamatwa kwa shitaka la kumshambulia kwa kutumia risasi kijana Bakari Harifa mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Sombetini jijini Arusha, ambapo mgombea huyo wa udiwani Abdulaziz Abubakari amekiri kumjeruhi kwa kumpiga risasi katika mguu kijana huyu Bakari Harifa baada ya kuona amemvamia yeye pamoja na vijana wanne wakiwa na silaha za jadi katika gari lake alilokuwepo majira ya usiku maeneo ya Sombetini jijini Arusha. Kwa sasa kesi hii ipo mikononi mwa vyombo vya dola ikifanyiwa uchunguzi yakinifu kwa mujibu wa shitaka hilo linalomkabili Abdulaziz Abubakari kumpiga risasi kijana Bakari Harifa mguuni. Mtu wa Mungu, ikumbukwe kuwa nabii hakutoa unabii huu ili kuleta taharuki ndani ya taifa letu la Tanzania, bali ni kuitisha wito kwa Watanzania wote na wana maombi ili kuombea amani katika taifa letu la Tanzania kuanzia mchakato mzima wa uchaguzi mkuu hata baada ya uchaguzi mkuu ndani ya taifa letu la Tanzania. Mtu wa Mungu, tusimame kuliombea taifa la Tanzania.